Taarifa ya kwanza, taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa habari asubuhi ya leo. Kwenye mtandao wa Twitter unafuatilia matangazo hayo at TV47KE, at Paukirobi, na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, ambapo tunakupasha taarifa za kina zaidi. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo maafisa wa polisi katika eneo la Njiru wamemuua Ian Omondi Achoki maarufu Iano, mhalifu anayeshukiwa kuhusika katika wizi wa pikipiki na uhalifu wa kutumia bunduki katika maeneo ya Nairobi. Tukio hilo limetokea katika eneo la Bagmo, Kirima, Njiru, baada ya mhalifu huyo kuwashambulia maafisa wa polisi. Iano amekuwa akihusishwa na wizi wa pikipiki eneo la KCC Mowlem na mauaji ya hivi karibuni Eastleigh. Kulingana na kamera za CCTV, mshukiwa huyo amewahi kumtishia kwa bunduki mwenyekiti wa bodaboda eneo la Mowlem na kuchoma pikipiki yake. Polisi wamempata na bastola pamoja na risasi 4, pikipiki yenye nambari KMGB 068L na simu ya Redmi. Mke wake Stella Nyambura amekamatwa kusaidia katika uchunguzi. Wakazi wa eneo hilo wanaomba vijana kutafuta riziki kwa njia halali.
Kwa majina naitwa Joseph Kamau, mkazi wa hapa KCC, chairman wa bodaboda hapa Fire Station in Mowlem. Kwa hayo mambo, huyo kijana alikuwa anaitwa Iano, alikuwa ananithreat na bunduki, alikuwa ananitafuta sana. So siku moja alikuwa mwizi wa mapikipiki, alikuwa akiiba pikipiki huko KCC, anaenda kuuza mahali fulani. So siku moja akasikwa na watu, akapigwa na mob. Lakini hiyo wakati ya kupigwa na mob, kuna watu walimsaidia na akapelekwa hospitali. So after kupona alikuja akaulizia ni akina nani walimpiga. Ndio aliambiliwa ni akina nani walimpiga, akaambiwa ni machairman wa pikipiki walimpiga na akaanza kututafuta. So kutoka hapo akachukua list ya watu wenye walimpiga na mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Siku ya kwanza kulikuwa date 24 mwezi wa 4, alikuja akanitafuta hapa. Hiyo siku sikuingia kazi, akanikuta na pikipiki na bunduki na akanikosa. Hiyo siku sikuingia kazi. Jana ndio alikuja, jana ndio ilikuwa mambo yote. Akakuja mzee, kijana mmoja anaitwa Murodhi, akakuja akanielezea kuna kijana ananitafuta mwenye alikuwa ananitafuta na bunduki, na akaniambia nikae lada na yeye.
Chairman na jamaa mwingine mmoja mwenye hayuko huku saa hii, amehamia kazi ingine, ameacha kazi ya pikipiki. Ningeuliza hao vijana kama ni kazi waweze kufanya kazi, maana umepata hiyo pikipiki ufanye kazi, wachana na wizi, juu wizi hailipi.
Ndio taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari asubuhi ya leo. Kwingineko ni kwamba raia wawili